Bana, karibu sana. Hii ni Real Time TV. Kwa mara nyingine tena tumekutana na mmoja kati ya watu wanaofanya vizuri sana katika tasnia ya uchekeshaji. Anaitwa Anko Zumo. Anko Zumo.
Mambo vipi?
Shwari kwema?
Kabshari.
Fresh michakato.
Fresh kabisa mzee.
Hongera sana, tunaona unafanya mambo makubwa sana katika tasnia ya uigizaji.
Asante sana.
Sio wewe tu, ukampasia mtoto wako Maizumo. Ilikuwaje kwaje Maizumo mpaka akaishi na kukua katika mazingira ya uigizaji?
Na Maizumo yeye ni kipaji tu ambacho kimetoka kwa Mungu, alipenda na akanahitaji naye kuigiza, na sisi tukamweka tukamjaribu tukaona anaweza, basi tukafanya naye.
Afanye. Imekuwa katika tafsiri ya watu weusi ama wa Afrika, wengi tunaamini kwamba shule ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kwa kiasi kikubwa vikachangia mtu kipaji chake kuweza kukua, lakini kushuka pia baada ya kuachana kipaji chake na kuangalia masomo. Vipi kwa upande wa Maizumo, umejiandaje katika hilo?
Kwa upande wake sisi tunampeleka shule kama kawaida. Anahudhuria, anaachi kwenda shule na tunaheshimu mida yote ya shule ambayo anahitajika. Lakini atakaporudi shule sisi tutamfundisha sanaa kama kawaida. Kwa hiyo shuleni anafundisha shule, mambo ya shuleni ya kusoma, na huko anafundisha kipaji. Kwa hiyo kama akiangukia huku sawa, huku sawa. Lakini kwa kusema kwamba labda kwamba atakuja kuharibika, sawa, inawezekana, lakini kwa sasa hivi bado analelewa mtoto. Kwa hiyo atakamaisha dalili zote za kutaka kuharibika, wazazi wake tutamzuia, na kwa bahati nzuri tupo katika tasnia.
Moja kati ya kitu ambacho Sheikh kizungumza mama yake Mai alisema kwamba Mai kwa sasa hivi kwa kiasi kikubwa naweza nikasema anajilipia ada ya kwenda shule mwenyewe. Vipi kuhusiana na hilo?
Ni kweli, kwa sababu ile shule ambayo anayesoma anaitangaza ile. Kwa hiyo yeye ni balozi wa ile shule. Kwa hiyo miongoni mwa malipo ambayo anapewa ikiwemo na kutolipia ada, anasoma bure.
Okay. Na shavu la asasi likoje kwa Maizumo?
Shavu sasa silipo kulingana na sanaa yake vile vile, kwa sababu kampuni inatoa pesa kwa kila mtu kulingana na sanaa yake. Sio na asasi wapo wengi. Kwa hiyo kila msanii anakuwa anapewa kulingana na sanaa yake, kipaji chake na jitihada zake za kazi.
Tunaona kitu ambacho kinaendelea katika mitandao. Ukipita katika mtandao wa Instagram lazima utakutana na Maizumo. Kama sio Maizumo, Anko Zumo. Vipi performance ya Maizumo akiwa shuleni? Ule Maizumo haupo shuleni?
Kipindi cha mwanzo alikuwa amekuja ni nzuri, naweza sema ni nzuri, na kipindi hichi alikuwa siku zote toka anza alikuwa kumi bora, kumi bora, lakini mwezi huu ametoka kwenye kumi bora. Alikuwa mtu wa 12, siku 13, sio 20, sikumbuki vizuri. Lakini hii ni watoto wengi sana, kwa sababu yani haijategemeka huko kwa huko huko huko, kutokana na ile likizo yao ndefu ile ya miezi miwili.
Ya corona.
Kwa hiyo tunawasikilizia hii likizo mwezi wa 12 ambayo shule itakofungwa tarehe 18, tujue atafikia kiwango gani.
Yeah, okay.
Kwa hiyo kama kiwango chake kitakuwa kizuri ama cha kawaida, tutafanya jitihada kulingana na majibu atakayotoka shuleni. Lakini anaendelea fresh.
Katika mitandao ya kijamii tunaona Maizumo ana trend sana. Kuna vimaneno fulani vya kiutu uzima huwa anavitengenezea quotation. Vile vimaneno vinatoka kwa nani? Kwako au yeye mwenyewe vinatoka kwenye akili yake?
Vile vitu kwenye akili yake. Si rahisi kwa mtoto kusema imetoka kwenye akili yake. Hapana, hapana. Ile inakuwa imetoka kwetu sisi wazazi ama mtunzi yeyote kati ya mimi au mama yake ama wengine.
Au mama.
Sengine anaweza kaja mgeni akasema neno tukaliandika, afu baadaye tukamfananisha naye, basi analisema. Inakuwa rahisi sana ujumbe kufika kupitia yeye.
Okay. Katika maisha yako unadhani Maizumo ni kitu gani ambacho ukimpatia kitakuwa asset hata katika maisha ya baadaye kama akiendelea katika tasnia ya uigizaji?
Kikubwa ni elimu, kujitahidi kufanya jitihada ya mtoto kusoma, na tumeiona kipaji chake ni kukiendeleza. Naona ili afike mbali katika malengo yake. Anaweza akawa mwigizaji mkubwa, anaweza kaanga mpaka nje za nchi huko, anaweza kafika hata Marekani huko kama Mungu akipenda, na dua zetu ndio hizo.
Yeah. Yeah.
Unaona, anaweza kawa actress mzuri, umeona bwana. Hivyo ndio ambavyo
Mimi nikimwona picha ya Maizumo najua Maizumo ni mtundu wala katika maisha yake nyumbani kawaida. Vipi kuhusiana na hilo?
Hapana, ni mpole kweli kweli yani. Mpole, watu wanapanga na mshangaa, akija hapa hawezi kujua, wanaweza kusema huyu mbona huyu Mai sio yule Mai ambaye tumemzoea sisi. Kule anaigiza. Si unajua kuigiza?
Yeah.
Kuigiza ni kuiga, sio uhalisia wa maisha yake. Ukimwona mwenyewe hayupo vile kabisa, mpole.
Pole. Na vipi kuhusiana na upande wa masuala mazima ya malezi? Baba anamlea mtoto, akienda shule anapokea malezi kutoka kwa walimu wake. Hujapata labda malalamiko kutoka kwa walimu, Maizumo akiwa huku labda kuna hichi na hichi ambacho hakiko sawa?
Hapana, kwamba hana utundu wote, hana prokoshani yoyote mbaya. Hana. Na kwa upande wa sisi wazazi tunachukua nafasi yetu. Na walimu tunawapa uhuru kwa nafasi zao.
Yeah.
Lakini kama mzazi atahitaji mwalimu atoe msaada fulani, basi mwalimu anawajibika na ushirikiano ni mzuri na mwalimu. Kusema basi huyu mtoto labda msimfanye hiki, msimfanye hiki. Kuna kipindi watoto mwalimu asema mtoto msimpigishe sana kazi. Tukamwambia sisi hatujampigisha kazi, hamna kazi yote ambayo mnaiona mpya. Na kweli yani sasa hivi kwanza idea za kwa sasa hivi nyingi.
Yeah.
Mai hayupo. Unaona eh? Mai anakuwa anatia neno tu, anaweza katia neno tu akaondoka. Ile neno hata mtoto wa mwalimu anaweza akafanya, unaona?
Yeah.
Si sababu ya kusema labda lile neno au lile jambo ambalo alifanya kwamba litamharibike, si kweli, ni maneno tu ana Insta. Unajua tena ana Insta wao ndio wanajua kuzaa.
Yeah.
Yaani kwa kuzaa umezaa wewe, mimba umebeba wewe, leba umeingia wewe, wao ndio wanajua kulea.
Yeah.
Niwaambie tu kwamba Mai ni mtoto wangu wa tatu. Unaona eh?
Okay.
Mimi ni nguli wa kulea watoto. Umeelewa? Yule ni mtoto wa tatu. Yaani mimi kwangu mimi malezi yake hayanisumbui kama kelele zinazopigwa Instagram.
Yeah.
Kwa mimi kwangu yani kelele zao zinapitia dirisha hili huku, zinatokea dirisha hili huku. Sisijali. Lakini mimi namlea mtoto kulingana na inavyostahili mzazi anavyotakiwa iwe.
Okay.
Unaona ya.
Katika maisha ya mitandao ya Instagram tunaona ma celebrity wengi wako active sana katika kuposti familia zao na maisha yao, lakini iko tofauti kabisa na kwako. Ukiposti na posti kazi ambayo uko wewe na mke wako au Maizumo, maisha yako binafsi hauyaweki public. Hiyo unaizungumziaje katika upande wenu wa mastaa?
Inategemea kwa sababu kama kuna wasanii wengine ni wazuri. Kwa mfano labda ukiangalia kama kina WOLPER, kina Batuli, kina Ellen Uwoya, Bongo Movie wengi sana ni wazuri, yani madada zetu warembo kiasi kwamba watakavyoposti hata picha zao katika mitandao yao, unaona zinavutia, unaona ya kina Shishi zinavutia.
Yeah.
Sasa sisi tukiangalia kitu ambacho kinatupa nguvu ni kazi ambayo tukifanya ili watu wacheke.
Yeah.
Hatuna ule kusema labda tuna sijui mwili nyumba, sijui mrefu nini. Sisi tupo lipo wafupi tu mzee, utafikiri tumetoka katika misitu ya Kongo, umeona eh?
Yeah.
Kwa sasa sisi kitu ambacho kinachofanya watu wafurahi ni kazi tu. Ndio maana tunapenda sana kuonyesha kazi zetu kuliko picha.
Yeah.
Wakati mwingine tunaweza kutuma picha tupo sehemu fulani watu wakafurahi, alafu baadaye tukaja tukazifuta, tukae sana tunakuja tunazifuta eh.
Yeah.
Ni hivyo tu. Kwa hiyo wanaofanya hivyo sawa, wanalingana na hivyo jinsi wanavyofanya, lakini na sisi tunaona sisi rahisi tu ili tupate viewers nyingi na watu wazidi kutujua, acha tu tuposti kazi.
Maisha yao. Okay. 2020 tunaona Anko Zumo ameishi katika maisha haya. Vipi mwaka ujao tunatarajia kufanya makubwa gani katika tasnia?
Mwaka ujao nafikiri vitu vingi ambavyo nimepanga kuvifanya 2020 nilikuwa sijavifanya kulingana na mtihani wa corona, na mwaka huu kidogo ulikuwa na ubize kidogo kwa sababu ukiangalia kama mwezi wa 3 4 5 6 mpaka 7 corona mpaka sasa bado tunao kidogo, unaona tufanye vitu kwa uhuru, ikaja uchaguzi, unaona eh. Kwa hiyo tukawa bado tutakapofanya kwa mfano uchaguzi ukija, sisi wasanii tufanye jambo letu kubwa tu kama tuupe nguvu, inabidi tuunge mkono kwanza serikali yetu, kimaliza kwa salama na amani, ndio sasa kazi zetu zitakuja.
Yeah.
Kwa hiyo tuna viporo vingi vya mwaka 2020 tunataka tuvifanye Mungu akipenda mwaka 2021. Kwa hiyo mwaka huu mambo mengi, watu wengi, viporo vingi.
Okay.
Naona nafikiri hata movie za duniani nyingi hazijatoka.
Yeah. Yeah.
Unaona kutokana na janga ya corona eh.
Janga la corona. Hatujajipanga labda kufungua kundi ambalo litaanzisha vijana, litakuza tasnia.
Hapana. Hii unajua hii siku hizi wapo watu ambao wanafanya hivyo, lakini siku hizi mfumo kidogo umebadilika. Unajua sasa hivi mfumo wa sasa hivi ni mzuri. Mfumo wa sasa hivi kama unaweza kazi au una kituko una post Instagram watu wanakuona, na wengi umeona Instagram, Twitter huko kuna wengine na wapi huko wapi wapi.
Yeah.
Mimi ni TikTok, TikTok kuna watu ambao wanatoka kupitia vile, unaona?
TikTok, yeah.
Kwa sasa hivi hata mimi namshauri mtu usimfuate msanii kumwambia mimi naweza na kipaji nataka nifanye. Wewe onyesha kipaji chako na vituko vyako katika Instagram, watakuona au tutakuona, tutakuita ili tufanye kazi na wewe.
Fanya tutakuona.
Inakuwa rahisi sana. Zamani sio kwenye makundi watu wanakwenda wanakataliwa, wengine wanakubaliwa, mwingine anaambiwa lia.
Yeah.
Kwa mfano mtu anajua kuigiza vizuri, anaambiwa hebu lia. Kuna mwingine anajua kuigiza lakini kulia machozi hayaji, unaona? Hata kimkumbuka marehemu bibi yake hawezi kulia. Lakini kazi nyingine unajua, lakini kipindi kama hujui kulia, kaa pembeni. Siku hizi ndio hamna.
Yeah.
Unafanya vitu vyako Instagram, unaviona, unaitwa, basi unapiga kazi.
Tukiwa tunamalizia hapa Anko Zumo, katika maisha yako tunaona uko vizuri sana mke wako katika maisha ya media. Tunajua mastaa mna changamoto kubwa sana hasa katika swala zima la mahusiano. Vipi, challenge gani ambayo ishakukuta katika maisha yako ya wewe na Mama Mai?
Kikubwa ambacho tunahofia ni labda mimi hapa kuwa na mahusiano, labda kuwa na msanii mwingine wa kike mkubwa ama mdada yoyote, awe mtangazaji awe nani, yani niache lile swala langu ambalo jamii imeitaka, nianze tena kuwa sio mtulivu tena, nianze kuzuzuka nini na watu kuanza kutongozana na nini.
Yeah. Yeah.
Hapana, ile ni kitu ambacho kinatakiwa uweke heshima, usifanye vile ili mradi fike mbali. Unaona, watu wasianze kukuchoka, watakuchukia, wataondoka, kwa sababu tunaangaliwa na watu wengi na watoto na wakubwa, na watoto ni wengi kwa sababu ya mtoto mwenzao pale.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu tunajitahidi tuvifanye. Hata na yeye hivi vile Habiba atajitahidi asifuatwe, asikubaliane na wanaume ama wasanii wengine wakubwa wakubwa, ili mradi sema mimi nimeshaingia kwenye sanaa, nimemjua msanii fulani, sasa tayari hii kazi yangu ishanipa ngazi ya kufika kwa fulani.
Ya kumfikia mtu fulani, yeah.
Yeye mpaka sasa hivi analizingatia hilo, na sasa hivi tuna miaka 3 katika sanaa havijatokea vitu kama hivyo, na tunajilinda, tunaomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu kuhusiana na hilo, kwa sababu wanaume wenyewe unajua tena binadamu na sisi sio malaika.
Bwana, shukrani sana. Huyo ni Anko Zumo. Anko Zumo, tumalizie hapa. Unamshauri nini kijana ambaye anahitaji kuingia katika ndoa? Una uzoefu wa muda mrefu katika ndoa na watoto watatu na familia, changamoto nyingi unazifahamu. Unamshauri nini kijana ambaye anaitamani ndoa leo au kesho?
Ya, mimi namshauri kijana katika kwanza, nashauri vijana waoe.
Yeah.
Ukioa unakuwa na heshima nzuri, yani kubwa sana. Kwanza ambacho tunakipa nguvu sisi uzuri wa mwanamke, unaona haipaswi uangalie uzuri sawa, mwanamke inabidi uangalie mzuri, lakini mwanamke mzuri sana kupitiliza kiasi kwamba hata akipita sehemu watu wanageuka, ana changamoto sana, unaona.
Yeah. Yeah.
Vile vile urafiki kwanza uwe mwingi kabla ya kuoana, unaona, kwa sababu ukiwa urafiki mnajuana vitu vyote, mnazungumza kila kitu, mnaweza mkawa marafiki baadaye mkasema ndio bwana, tuendelee tu kwa marafiki, unaona ni bwana hapa tutagombana, unaona.
Yeah. Yeah.
Lakini unaweza kama marafiki akasema yes, huyo mke, naye akasema huyo mume. Kwa hiyo nashauri vijana kwanza waoe, waoane, wasifanye fanye tu hivi juu kwa juu, haifai, au sio?
Yeah. Yeah.
Na vile vile wachague mke sahihi ama mume sahihi.
Asante sana.
Ya, asante sana.
Bwana, shukrani sana. Tulikuwa na Anko Zumo. Tafadhali endelea kutufuatilia hapa hapa kupata update na habari mbalimbali. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.